Kwenye eneo hili sio swala la kuzuia tu peke yake, muhimu zaidi ni kutoa elimu kwa wanamichezo wajiepushe kujihusisha na matumizi ya dawa ama mbinu haramu michezoni. Na moja kati ya mambo ambayo watu wengi hawajui, wanadhani ni kutumia tu zile dawa za kuongeza nguvu michezoni, lakini wakati mwingine kumbe tumekuja kujifunza hata baadhi ya vitu tunavyokula kuna vingine havitakiwi. Kwa kuna elimu inapaswa itolewe kwa wanamichezo kwenye jamii kwamba vitu hivi ndio vinakuharibu, vinakuweka katika hatari ya kukutwa na matatizo haya makubwa, kwa sababu kimataifa ukikutwa unatumia dawa na mbinu haramu michezoni na kuondoa kwenye viwango na hata kama uko kwenye mashindano unapoteza mashindano ama mnapoteza sifa za wanamichezo wenu. Sasa si kitu kizuri kwa nchi ambayo imeamua kuanza kuwekeza kwa ukubwa kwenye michezo, ni lazima pia tuzingatie viwango hivi vya kimataifa. Kwa hiyo tumekuja kujifunza hapa, tunafurahi kwamba tumekubaliana kwamba tutakuwa na mabadilishano ya wataalamu wengine kuja kwetu, lakini pia wamekuwa tayari pia kuleta watu wetu wakaja hapa Japan, wakaja wakajifunza, wakifika pale waweze kusimamia zoezi hili. Lakini cha msingi ni kwamba taasisi hii inatakiwa iwe inayojitegemea. Na maana wenzangu tulioko serikalini, msije mkaanza kuona hii ndio fursa. Hii inatakiwa iwe taasisi inayojitegemea ili ifanye kazi kwa uhuru, ifanye kazi independently. Kwa hivyo sisi kwa sababu tunataka kupata hivyo viwango vya kimataifa, basi tutashirikiana na wadau huko nyumbani ili tuweze kutumia fursa hii.